Baada ya Maua Sama kuamua kushare na sisi kile anachopitia, kitu ambacho sio kizuri, sasa Rose Ndauka kashare na sisi pia furaha. Maua Sama kashare na sisi magumu anayopitia, lakini kwa upande wa Rose Ndauka kashare na sisi furaha. Maua siku kadhaa nyuma alishare na sisi kwamba ana ujauzito, akashare na sisi vipimo vya ujauzito na nini na vitu kama hivyo. Baada ya muda kadhaa akashare na sisi pia maumivu kwamba ule ujauzito umetoka. Kwa ikawa mashabiki zake na mashabiki wake wengi ambao ni sisi tukawa hatujafurahia na kile kitu. Unajua, mambo ya uzazi yana vitu vingi na nini, ile mimba ikawa imetoka. So sasa kwa upande wa Rose Ndauka ambaye ni mwanamuziki lakini pia ni muigizaji mkongwe wa muda sana, ameshare na sisi furaha, ametuonyesha ana ujauzito ambao ni mkubwa, anakaribia kujifungua. Sasa kupitia hilo ni kwamba Rose pia katika kuposti ameshare watu ambao wanahusika na vifaa vya uzazi na nini na vitu kama hivyo, wakati anashare, anafurahia hivyo vitu, wakati anafurahia wakati anaopitia, akawa ameshare na sisi pia kuwaonyesha wa mama na watu wajawazito kwamba kuna ukihitaji mambo yanayohusiana na malezi ya mimba na mtoto yanapatikana kwenye ofisi fulani. Lakini licha ya hivyo tunafahamu kwamba Rose alikuwa anapitia wakati fulani hivi ambao sio mzuri na mwanaume wake na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa inaonekana wako super, wako fresh, ndio maana wanasherehekea kwa pamoja furaha wanaoipitia kuwa wanaongeza mtoto mpya kwa industry inaongeza mtoto bwana. Karibu sana kwenye EMP Digital. Hii ni channel namba 1 kwa habari zote za kiburudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.